Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii inahusiana na tukio ambalo limetokea siku chache tu zilizopita, ni siku ya jana nazungumzia, ni kama masaa machache tu yaliyopita. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba moja kati ya wasanii ambao wapo katika game ya Bongo Flava anafahamika kwa jina la Amber Lulu. So ni kwamba Amber Lulu bwana alikuwa yuko anaishi kama maisha fulani hivi ya siri, kutokana na kwamba watu wengi sana walikuwa hawafahamu kwamba Amber Lulu alikuwa ni mjamzito. So ni kwamba siku ya jana imekuwa kama surprise kwa watu wengi ambao hawana ukaribu naye au hawamfuatilii kwa karibu sana, baada ya kuonyesha kwamba anafanya sherehe ambazo zinafahamika kwa jina la baby shower, yani ni sherehe ambayo anafanyiwa mzazi kipindi anakaribia kujifungua. So hicho ndio kitu ambacho kili happen kwa Amber Lulu siku ya jana. So sherehe hiyo bwana, kiukweli imetokea na imekuwa na mambo mengi sana, yani vitu vingi sana vimetokea na nimeona vitu vingi sana vimesambaa mitandaoni, nikaona nikuletee update hii hapa. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba Amber Lulu kwanza kabisa aliamua aweke kama siri hivi, afanye siri baba mzazi wa mtoto huyo. Sasa kitu ambacho amekifanya Amber Lulu kwamba aliamua kwamba afanye siri, asimtaje au asiweke bayana baba mzazi wa mtoto wake, imesababisha mambo mazito kutokea, kwa sababu watu wakaanza kuhisi kwamba baba mzazi wa mtoto wa Amber Lulu atakuwa ni baba wa PAULA. Nazungumzia mtoto wa KAJALA, namzungumzia P Funk Majani. Watu walianza kufikiria hivyo na watu wengi sana wakawa wanaanza kucomment na kuzungumzia hizo issue, na mpaka mwisho wa siku mambo yakawa makubwa sana kiasi kwamba ye mwenyewe P Funk Majani ilibidi ampigie Amber Lulu kuclear hicho kitu, kuweka mambo sawa, kwa sababu P Funk hapo zamani alishawahi kufanya mahojiano na moja kati ya media hapa Tanzania, na aliulizwa pia kuhusiana na swali hilo akakataa, akasema kwamba haiwezekani, yeye Amber Lulu sio type yake, hawaendani, kwa hiyo hicho kitu hakiwezekani. Ila kuna muda alikuwa anamfanyia management, yani kulikuwa kama vile ana manager anamsupport katika kazi zake na vitu vingine kama hivyo, lakini issue ya yeye kuwa na mahusiano naye ni kitu ambacho hakijawahi kutokea na hakitotokea, kwa sababu yeye mwenyewe P Funk ni mtu ambaye tayari ana familia. So ukija upande wa pili pia Amber Lulu alishawahi kusema pia kuhusiana na issue hiyo, alishawahi kuzungumza kusema kwamba P Funk ni bosi wake, kwa hiyo mambo mengine haya hayawezekani kutokea. So kutokea kwa ujauzito hivi karibuni ndipo watu sasa wakaanza kuunganisha dot kama watu hawa wamepata ujauzito, yani ujauzito ni wa P Funk. So ni issue ambayo imetokea baada ya Amber Lulu kuto kuamua kuweka mambo wazi kusema kwamba nani baba mzazi wa mwanae au ile mimba ni ya nani. So kutokana na hizo issue kutokea ku run back and forth ni kwamba mambo mengine yakaja kuibuka sasa. Kabla ya Amber Lulu kuingia katika baby shower au kufanya ile sherehe, ni kwamba kuna simu anadai alipigiwa. Hayo amefunguka wakati anafanya interview na Bona TV, ambapo interview hiyo ilifanyika baada ya tukio hilo la baby shower, ambapo Amber Lulu akafunguka kusema kwamba kuna kitu kimetokea, yani P Funk alimpigia simu na mke wake. Ni issue ambao wamepanic sana baada ya kuona kwamba Amber Lulu haweki wazi au watu wanahisi hivyo, wakahisi kama vile Amber Lulu anatafuta kiki na vitu vingine kama hivyo. Ikafikia kipindi kwamba wakasema, wakamtishia maisha kwa namna moja au nyingine. Kwa mujibu ya yeye mwenyewe Amber Lulu alivyosema, akasema kwamba wamemtishia na yeye angechukua hatua yoyote ile ya kisheria angewashtaki, lakini hajaamua kufanya hivyo, yeye ameichukulia tu easy, lakini ni kitu ambacho kimemkwaza kwa namna moja au nyingine, kwa sababu inasemekana kwamba Amber Lulu amesema kwamba walimwambia kwamba asipoangalia kuna mtu ataenda mochwari na mwingine ataenda, yani kuna issue fulani hivi ambazo nikizitaja ni very traumatizing, kwa hiyo sio vizuri sana kuzizungumzia, lakini ni hivyo tu, ni kwamba ijulikane kwamba Amber Lulu mwenyewe amesema kwamba walimtishia maisha na vitu vingine kama hivyo. Kutokana na issue hiyo ni kwamba wenyewe waliichukulia serious sana, aliona kama vile ilikuwa ina affect familia yao kwa namna moja au nyingine, ikabidi wampigie na kuzungumza vitu kama hivyo ambavyo yeye Amber Lulu hakuvipenda. So hiyo issue ya Amber Lulu au video ya Amber Lulu akiwa anazungumzia hiyo habari hapo ni kwamba watu wakawa, hiyo video imesambaa sana mitandaoni na watu wakawa wanaizungumzia, ambapo kuna mtu hapa, watu wakaja kucomment sana. Kuna mtu hapa anasema kwamba hapo ukiwa msomi mzuri jibu ukitoa utalijua. Huyo ameandika comment hivyo. Kuna mtu akasema majani temba hapa, huyo akaandika hivyo. Kuna mtu akasema kwamba venye majani anatoaga pisikali sipati picha.
Hako katoto katakuwa kazuri mno. Yani amesema kwamba huyu bado watu bado wanaamini hivyo kwamba ujauzito huo ni wa Majani, lakini kwa mujibu wa Amber Lulu mwenyewe kuona kwamba mambo haya yamekuwa yamefika mbali, ikabidi aweke wazi kuhusiana na baba mzazi wa mtoto wake, ambapo Amber Lulu ameweka posti kupitia ukurasa wake wa Instagram ambayo ilikuwa ni temporary post, ilikuwa ni posti ambayo kwa muda kidogo itakaa, alafu then ataitoa, na sasa hivi of course ameshaitoa. Akaweka picha ya jamaa mmoja hivi anafanyiwa mahojiano, kisha akaandika pale Amber Lulu caption inayosomeka kwamba naona maswali yenu yaishie hapa, Baba K huyo hapo, akiwa anamaanisha kwamba huyo ndiye baba wa mtoto wake. Kwa hiyo amemweka hapo, afu kisha akaandika tena kwamba sito kuwepo Insta kwa muda kidogo. Kwa hiyo ni kwamba Amber Lulu baada ya kuona kwamba issue zimekuwa nzito na hizi habari, mpaka P-Funk mwenyewe alichukizwa na hizi habari ambazo zilikuwa zinasambaa kwamba ujauzito ule ni wa kwake. Kwa hiyo ni kwamba baada naye pia kumpigia simu Amber Lulu ikabidi aamue tu kuweka mambo wazi, amtaje mtu ambaye amempa ujauzito ule, ambaye ndo huyo hapo jamaa alimweka yeye mwenyewe, alimposti Amber Lulu kwenye picha. Huyu jamaa yeye ni moja kati ya wale wana ambao wanafanya kazi micharazo, nazungumzia ile gang ya wakina Blue Bison pamoja na wakina Nyando Tozi. Ndio huyu jamaa naye pia ni msanii katika crew hiyo hapo. Kwa hiyo huyo ndio baba mzazi wa mtoto wa Amber Lulu. Na yeye mwenyewe pia P-Funk Majani alishawahi kujibu comment kuhusiana na hivi vitu, ambapo kuna mtu alienda kuposti katika page ya P-Funk, aliandika kwamba huyu anaitwa Official Ali Landry, amesema kwamba ila mijanaume hii ulivyo hivi wewe ndio wa kulala na Amber. Huyu amekuja alikuja aka comment hivyo akamuuliza Majani kwamba wewe ni wa kulala na Amber, and then Majani akaja akajibu akasema kwamba, akamjibu akasema kwamba wabongo mnapenda sana kuamini na kushabikia upuuzi. Kwa hiyo akawa ameishia hapo, ikiwa anamaanisha kwamba hivi vitu kwake ni vitu ambavyo vi make sense, ni vitu vya kipuuzi ambavyo wabongo obviously wanapenda kuvishabikia. So hicho ndio kitu ambacho kime happen. So watu wakaja waka comment zimekuwa ni nyingi, lakini comment nyingi sana zimekuwa kama vile ziko negative. Lakini hapa Queen Ladi Tuma amesema kwamba kwani Amber sio binadamu? Kuna mtu akasema kwani nyingine comment nyingi sana zinakuwa kidogo sio nzuri sana, lakini kuna huyu hapa Cox amesema kwamba mbona mnamlazimisha Bestinaso awe Wizkid? Kesha kataa sio yeye. Akiwa anamaanisha kwamba kwa nini wanaforce kwamba ujauzito uwe wa Majani, lakini yeye mwenyewe wakati kila kitu kiko wazi kwamba sio yeye. Kuna mtu hapa anasema kwamba huyu anaitwa Amber Daily, Ombea Daily amesema kwamba kwani Amber ndo nani? Kuna mtu hapa anaitwa Jim Girl 44 amesema kwamba kukataa alikataa Diamond kwa misa, leo kiko wapi? Kwa hiyo watu bado wamekomalia hii issue kwa namna moja au nyingine, lakini mambo ndo hivyo jinsi yalivyo. Amber Lulu ameshaamua kuweka mambo wazi na kuonyesha baba mzazi wa mtoto wake, na issue ya yeye kutishiwa ameamua kwamba aichukulie poa, yani asichukulie hatua zozote zile za kisheria. Lakini mambo ni mengi sana yalitokea katika baby shower ile. Vitu vilikuwa ni vingi kweli kweli, vituko vilikuwa ni vingi, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba wakina Amber Lulu alikuwepo Gigy Money pia, ni watu ambao ni wacheshi sana, kwa hiyo mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli. Lakini all in all ni kwamba hivyo ndivyo habari zilivyoishia. Huu mzozo umekuja kukatishwa na Amber Lulu mwenyewe baada ya kumposti mtu ambaye amempa ujauzito huo. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.